Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambapo mchezo huu ulikuwa ni raundi ya 22 kwa upande wa klabu ya soka ya Simba na klabu ya soka ya Ruvu Shooting siku ya leo, ambao tumetoka kuutazama katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku. Ni mchezo ambao hakika mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kutoka kifua mbele mara baada ya kushinda bao 4-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting ama Barcelona ya Bongo. Timu ya soka ya Simba ndiyo iliyokuwa ya kwanza kujipatia bao katika dakika ya 40 ya kipindi cha kwanza kupitia kwa Kibu Dennis, lakini katika kipindi cha pili mambo yakawa si mambo katika lango la kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting. Dakika ya 67 kupitia kwa Larry Kamucha Chabwalia aliyeingia katika kipindi cha kwanza akichukua nafasi ya Jonas Gerard Mkude aliyepata maumivu, basi Larry Bwalya akipokea asisti safi kutoka kwa Pape Ousmane Sakho akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Na katika kipindi hiko hiko cha pili dakika ya 82 kupitia kwa John Raphael Bocco akipokea asisti safi kutoka kwa Yusufu Valentino Mwilu aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu. Inakuwa ni asisti ya kwanza kwa Yusufu Mwilu katika ligi kuu ya NBC, bila kusahau ndilo linaokuwa goli la kwanza kwa John Raphael Bocco katika ligi kuu msimu. Lakini bao hilo la John Bocco dakika ya 83 kupitia Haruna Chanongo aliweza kuifungia klabu ya soka ya Ruvu Shooting bao la kufutia machozi. Lakini kabla ya mpira kumalizika, Israel Patrick Mwenda ambaye aliingia sabu kuchukua nafasi ya Shomari Salum Kapombe aliweza kupiga faulo safi na Henoki Inonga Bakavarane beki kitasa ambaye siku ya leo alikuwa na mchezo mzuri akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la nne, na ni bao lake la kwanza ndani ya klabu ya soka ya Simba na bao la kwanza katika ligi kuu ya NBC. Huo ndio ushindi mnono ambao Simba Sports Club siku ya leo wameupata, goli 4-1 kwa kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting. Lakini kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huo kumalizika, sasa Simba anakamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa amecheza michezo 22. Simba ameshinda michezo 13, amedraw michezo 7, amepoteza michezo miwili. Simba amefunga mabao 29 naye kuruhusu mabao 10, kwa maana kwamba goal difference ya Simba ni mabao 19. Simba ana pointi 46, lakini Yanga amecheza michezo 22, yeye ana pointi 56. Kwa hiyo tofauti ya pointi iliyopo kati ya Simba na Yanga kwa sasa ni pointi 10, kwa sababu Yanga ana pointi 56, Simba ana pointi 46. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, unajua kimetokea nini? Kupitia afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Bwana Haji Sunday Manara, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha Kibonge kama inavyoonekana katika video yetu. Huyu ni Kibonge ambaye ukimwangalia tumbo lake limeenda mbele kweli kweli, ameshika kiuno, na ukimwangalia vizuri Kibonge huyu amevaa jezi nyeusi. Kisha kwa chini Manara akaandika hivi hivi: kale kamsemo, ukiona Yanga anaongoza ligi ujue Simbwa hawajacheza ligi bado kapo siku hizi. Manara anauliza kwamba ukiona Simba anaongoza ligi, je, ukiona Yanga anaongoza ligi ujue Simba hajacheza, je, kale kamsemo kapo kwa mtaani kwenu? Manara anauliza, hebu mjibu hapo eneo la comment. Kisha Manara akaendelea kuuliza na kusema hivi, au kale kamsemo kingine, Yanga kuongoza ligi mwanzoni ni kawaida, ila baadaye Nyau anachukua ubingwa, akimaanisha kwamba yani Yanga ishazoelekaga anaongozaga ligi mwanzoni, lakini mwisho wa siku Nyau ambao ni Simba Sports Club wanakuja kuchukua ubingwa. Manara anauliza vipi nako kanasemwa semwa huko kwenu kwa Makolo, akimaanisha vipi ako kamsemo bado kanasemwa semwa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Haya yote yameibuka mara baada ya klabu ya soka ya Simba kushinda siku ya leo. Manara naamini hata Simba washinde ngapi hawawezi kuongoza ligi kuu ya NBC. Hiko ndicho kilichojiri kwa upande wa afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 4 dhidi ya wazee wa kupapasa Ruvu Shooting. Nenda eneo la comment ka comment kwa mjibu Manara kuhusiana na kile alichokisema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.